Tusijisaulishe. Simba tuna vitu vingi vya msingi vya kufanya. Mbona wanachama hamna akili? Mimi wananikera. Uso wakati wa kuhangaika na uongozi. Huu wakati wa kuhangaika kocha, benchi la ufundi, mwalimu wa magolikipa Kadena mwenyewe anaonesha dalili za kuondoka. Ayubu Rakledi kaaga. Timu haina golikipa, haina forward, haina nini, haina viungo, haina washambuliaji. Unahangaika na viongozi wa nini?
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwanza tuanzie katika kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho sasa hivi ni kama hali ya hewa inazidi kuchafuka, moto unazidi kupamba. Unaizungumziaje Simba ambayo sasa hivi pengine ilikuwa ni muda sahihi wa kuweza kuisema na kuweza kuidumisha ile kauli yenu ya nguvu moja kuelekea katika dirisha kubwa la usajili?
Kwanza nimshukuru Mungu mwingi wa rehema na amani, na pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kudumisha ulinzi, umoja na mshikamano. Samia mitano tena. By the way, utazungumzia kunako kikosi changu. Kikosi changu bana kimepalanganja. Tunasema kimepalanganja.
Hali tete.
Yaani kimeparaganyika. Kile kikosi bwana kimeparaganyika, na sababu ya kuparaganyika wa kile kikosi ni ubovu wa uongozi. Wametoka kwenye reality wamekuja kwenye drama. Yaani viongozi wa Simba wametoka kwenye uhalisia wamekuja kwenye maigizo.
Hata kina Try Again
Yaani wamekuwa ni watu wanashoot movie vibaya mno. Yaani wanakuwa kama wana series part 1, part 2, part 3. Yaani ukimsikiliza Mo anaongea vyake, ukimsikiliza Try Again anaongea vingine. Haya, ukija ukimsikiliza Mangungu anaongea vyake. Kuja ukimsikiliza yule CPA Masudi vyake, ukimsikiliza wanachama na mashabiki vya kwao.
yake, semaji naye
Semaji naye ana ya kwake, anaongea kauli Mangungu, msemaji anapinga hajasema. Ni mtihani shekhe.
wanageukana wao kwa wao.
Kwa Simba sasa hivi ni mvurugano. Yaani ni mvurugano mmoja mbaya sana. Na kuna momenti nilitamani huyu mwenyekiti wa vilabu Afrika, Engineer Hersi, nadhani hata Simba ni mwenyekiti wake, aende akajaribu kutatua mgogoro. Nadhani Hersi akipewa hii kesi ndani ya masaa 6 tu Simba imekaa sawa. Yule jamaa masaa 6 Hersi anaweza akamaliza huu mgogoro, kwa sababu kinachoendelea ni migongano tu ya maslahi kwa mimi ninavyoona.
Upigaji
Upigaji, yani kuna timu Mo Dewji, kuna timu Mangungu, kuna timu Try Again. Hawa washabiki. Kwa Try Again anambia sikilizeni, kaandamaneni mseme hatumtaki Mangungu.
chochea moto
Chochea moto huko. Mangungu anasema mimi huyu simtambui, ili tawi la VIPA silijui.
kana.
Kamkana live, halijui hilo tawi.
Lakini yule ambaye huwa anasema yeye ndo msemaji wa VPA amekuwa akijitapa sana, lakini pia yeye inaonekana naye hana msimamo. Leo anasema huyu hamtaki waondoke, kesho na kesho kutwa anasema yes waje.
Shida la washabiki wengi na wanachama wa Simba ni shida kuu tatu.
Shida kuu
Shida ya kwanza ni elimu ndogo, shida ya pili ni njaa kali zinawatesa, shida ya tatu hawafanyi kazi.
zinawatesa, hawafanyi,
Unajua ukawa mfanya kazi lakini ukawa una njaa, kupitia kazi yako ikatatua matatizo yako, usiwe tegemezi chawa.
usiwe tegemezi chawa.
Kwa hiyo ukimsikiliza Mangungu jana, mimi nilimuelewa, anasema yule kijana ana shida zake. Yaani kuna mambo nakana dogo alimuomba mheshimiwa amwekee sawa, mheshimiwa kama kamchomolea betri hivi. Sasa lile bifu ndo linaenda kuhimiza maandamano, ni ujinga. Yaani
Bifu la Mangungu na semaji wa VIPA ni kama bifu la Mo na Kigwangalla.
bifu la maslahi. Kwa hiyo mimi naona kwamba watakaoenda Gwambina kwenda kumsikiliza ule mpuuzi, na wenyewe ni wapuuzi. Yaani ni watu ambao hawajielewi, kwa sababu Mangungu aliwekwa na wanachama pale kupitia mkutano. Kama hamumtaki, simuitishe mkutano wa Simba.
Kuna vifungu na kanuni vipo. Unaenda Gwambina kufanya maandamano ya nini? Yaani wewe ni nani pale Simba hadi uitishe watu wakae vikao? Wache ujinga. Wana Simba, hivi nyie si watu wazima nyie? Ndio maana nasemaga ni akili shida. Mnaburuzwa tu. Akitokea mtu kama Mchome niseme na maandamano yangu, mnaandamana. Akitokea wakasema njooni kwangu, mnakuja. Yaani hawaeleweki.
Hakuna msimamo.
Hawajielewi, yani elimu shida, shida. D2.
Kwanza Mchome umetuacha njia panda hapa. Nani ambaye ameitisha maandamano kule Gwambina?
Si nilikuwa nasikiza jana Klaus, kuna yule anajiita Dr. Mohamed. Afu yule jamaa mimi namjua, mimi ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa Kigoma, wewe jamaa anatokea Kibondo. Wewe mwanangu ukija Kigoma mjini ukasema unatokea Kibondo, yani unaonekana wewe ni ng'ombe vibaya mno. Yaani umetoka shamba. Yule jamaa ni mshamba. Nisikilize, Dr. Mohamed ni mshamba.
Ni mshamba.
Yaani eneo analolitoka hata barabara ya lami hakuna. Sasa ana ujanja gani? Sehemu anaotoka ule jamaa, barabara ya lami hakuna. Na kuna uwezekano anakotoka Kibondo ninavyojua mimi hawezi kutoka Kibondo mjini yule. Yule atakuwa ametoka Makakonko ndani ndani huko shamba. Kaja mjini kaona mataa kalimbuka alimbukeni. We Simba babako wewe. Ufanye maandamano ya nini? Simba ya tajiri, unataka uhangaike na nini? Tajiri amepoa zake. Wewe heka heka za nini uumize watu?
Anateseka na uongozi.
Unateseka, uongozi unakuongozea kwenu. Wewe fanya kazi zako. Sikiliza nikwambie. Nitumie fursa hii kuwashauri mashabiki wa Simba. Mpira ni starehe. Ni starehe. Kama starehe ya mpira imekushinda, kuna mziki, kuna umutu, kuna wanawake, kuna ibada, kuna vitu vingi vya kufanya. So lazima uwe starehe yako ni mpira, kafanya starehe nyingine. Ya nini unataka uhatarishe maisha na usalama wa nchi yetu? We Dr. Mohamed ni nani? Yaani mimi kama ningekuwa na mamlaka, yule jamaa mimi namfungia na mpira asijihusishe. Maandamano ya nini? Mara utaenda kumshtaki mtu kwa rais, mara utaenda kumshtaki. Unajua anapendaga sana kuongea, alianza kwa mwana FA, tena kumshtaki sio kwa waziri gani? Akaja tena kumshtaki kwa nani? Anakuja Baba Levo, tena kumshtaki sio kwa nani? Baba Levo tutaenda kumshtaki. Anakuja hapa anatuambia Mangungu tutaenda kumshtaki kwa rais. Hivi wewe unajua rais majukumu yake? Ana majukumu mangapi ya msingi? Aje ahangaike nayo. Yule jamaa jamani, mumpuzie, ni mshamba. Mimi anakotoka mimi nimezaliwa Kigoma mjini, nimekulia Kigoma mjini. Yaani wale wakitokaga Kibondo wakija kwetu, mwanangu ni ng'ombe za kutosha zile.
Mchome, mimi nikajua utamuunga mkono kwa sababu ni mwanaharakati mwenzako.
Mwanangu siwe mimi siungi harakati za kijinga. Sasa unajua, sikiza, kwenye maandamano pale kuna vitu vingi vinatokea ndugu yangu Sanga. Kuna maisha ya watu wako pale, kuna watu wana majukumu yao. Mashabiki wengi wa Simba ni mambumbumbu, mabendera fata upepo. Ukipuliza twende, ukipuliza huku twende. Sasa wewe leo hii unamkataa Mangungu kwa kigezo gani? Kwenye mkutano wa wanachama kipindi anachaguliwa Mangungu, wewe ulimchagua? Na kama ulimchagua, si ulisoma katiba na vifungu? Mimi nadhani cha msingi cha kuhangaika nacho sasa hivi ni kuvumilia na tuwe wapole, tusubirie mkutano mkuu ukija, tukaipungua ile katiba, tukapangue katiba.
Kafungue. Katiba ndo shida.
Shida iko kwenye katiba. Mangungu au labda kiongozi mwingine mtakayemchagua akienda kwenye bodi ya wakurugenzi, awe mwenyekiti au muandae katiba ya wenyekiti pacha. Sasa mnapitisha Mangungu akawe mjumbe, alafu mnamjia juu Mangungu akafanye nini? Wasituchanganye bwana. Mimi siungi mkono hoja. Siungi mkono hoja, maandamano ni ujinga.
Wakaandamana.
Kwanza yani mimi ningekuwa na namba hata ya mkuu wa kituo, mimi ningempigia akapiga marufuku hayo maandamano ya kijingajinga.
Yaani wanasema na kibali kabisa.
Huu sio muda Sanga, huu ni muda ambao Simba inabidi tukae chini tuangalie wanaachwa wangapi, wanasajiliwa wangapi, wanabaki wangapi. Ushanisoma. Huu ni wakati wa kutafuta benchi la ufundi. Huu ni wakati mashabiki na wanachama kuungana, kuichangia na kuisapoti timu kwa kulipia kadi za wanachama. Huu sio muda wa maandamano, acheni mburura. Mwisho wa siku mnakalia migogoro. Azam ashamaliza usajili pale.
Fanya maandamano.
Vyuma viko kambi vinaungana huko. Yanga ashamaliza usajili mpaka sasa hivi. Yanga ashamaliza usajili. Bakia kutambulisha. Sisi tuko busy na Trageni na Mo, Mangungu na wanachama. Washabiki tunaandamana. Mwisho wa siku dirisha linafunguliwa na unaanza macho dede. Kila unayemfuata na mkataba.
Unakurupuka.
Unaanza kukurupuka. Huyu ashachukuliwa, huyu ashachukuliwa. Kinachofuata ni nini? Unaanza kuokota okota. Alafu ufunguzi wa ligi kudadeki uko na mwamba pale. Da Young Africans. Tusijisaulishe. Simba tuna vitu vingi vya msingi vya kufanya. Mbona wanachama hamna akili? Mimi wananikera.
Nataka kulia mchome.
Uso wakati wa kuhangaika na uongozi. Huu wakati wa kuhangaika kocha, benchi la ufundi, mwalimu wa magolikipa Kadena mwenyewe anaonesha dalili za kuondoka.
Kashaga.
Ayubu Rakledi kaaga. Timu haina golikipa, haina forward, haina nini, haina viungo, haina washambuliaji. Unahangaika na viongozi wa nini?
Ambao wacheze.
Haya, Mangungu akitoka haya inakuwaje? Ndio Mangungu anacheza uwanjani. Mangungu anamlipa nani mshahara? Tatizo la Simba ngoja nikufungulie. Unajua kwa nini hawa wanachama wanamjia juu Mangungu? 10%.
10
Percent. Hivi unajua usajili ni biashara?
acha utaji.
Nakwambia, yani kusajili mchezaji ni biashara, kumwacha mchezaji ni biashara.
Nani anapata faida hapa?
Si wale watu wa 10%. Yaani mchezaji anavyosajiliwa atasajiliwa kwa milioni 800, atalipwa milioni 200, ile ya juu yote inagawiwa.
Kuna watu wapigaji.
Vibaya mno. Kwa hao wanaohimiza himiza Mangungu atoke, huenda Mangungu amebana huo mwanya wa 10%.
Ulaji haupo.
Ulaji mdogo. Ndio maana nakwambia wanachama, fanyeni kazi zenu binafsi, acheni kutegemea klabu. Mnaleta migogoro isiyokuwa na faida.
Kwa migogoro ni ya walaji, wapiga pesa.
Bro, hii migogoro inaendelea Simba, inaonekana kuna mirija imefungwa. Ile mirija ndio inaleta vurugu, watu wapate chochote kitu.
Hakuna ulaji.
Hamna ulaji. Kwa hiyo sasa kama mimi kiongozi nakuomba 30,000 au 50,000 unanizingua, nikienda kwenye media na kupasua.
Hakuna kumtetea.
Yaani sikutetei na kuua. Sasa kama vile Mangungu anasema yule kijana tuna shida naye binafsi. Ina maana shida gani? Mangungu ana biashara na yule mtoto. Yule mtoto aliomba hela ya kula akanyimwa.
Ndio akaanza kumchoma.
Ndo anaanza kumchomolea betri. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Kama mkutano mkuu sio msimu wake huu wa uchaguzi, tuwe ni wapole, tumsikilize viongozi wetu wanachokifanya. Kupanda na kushuka ni sehemu ya maisha. Yaani mimi nachowaambia kitu kingine cha mwisho. Engineer Hersi asha dominate ligi.
Asha
Dominate.
hana mpinzani.
Hana mpinzani, ashaleta quality player na bado anaendelea kuboresha timu, ana uwekezaji, ndio timu namba 1 Afrika Mashariki kuwa na wanachama wengi.
Nao wanaiga sasa hivi.
Hata tuiga tuwezi kukamata ule moto, aliyeanza kaanza.
Na kazi imetangazwa pale, ushatuma maombi kwanza.
Sasa kazi vigezo walivyoviweka mimi siwezi kuwa navyo. Mimi sina kadi ya wanachama, hawajatoa. Mimi mwenyewe nategemea watoe ndo wanipe. Wanasema wewe mwanachama miaka 5. Sasa miaka 5 sio wanatafuta wakina Kisugu wale ndo waende kuwa
Wale ambao wapo kule
wale chawa. Yaani ile zile ni fursa za chawa. Ndo akawa viongozi. Unaenda kumweka kiongozi mtu hata elimu hana. Wanatuchosha sisi. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Engineer Hersi ataendelea kuwa kiongozi bora na Yanga itaendelea kuchukua tuzo za timu bora. Kwa sababu gani? Wana viongozi wachache.
hamna wapiga pesa.
Yanga viongozi ni wachache, wanahesabika. Utaanza president Engineer Hersi, utakuja vice president Arafat Haji, utakuja CEO sijui nani Mtine, wameisha.
Kisha labda
Kuna wengine? Hao wengine class ya nyuma huku.
hawahusiki kabisa kule kwenye maamuzi ya juu.
Wakubwa wako, mimi ninavyowajua wakubwa ni hao watatu. CEO, president na vice president. Hao wengine ni wajumbe, si wa hiki wa hiki wa hiki. Lakini sasa Simba, mama yangu. Yaani nafasi moja na watu wanne, wapigaji. Bodi ya wakurugenzi sio na watu 17. Wa nini wote hao?
Ushauri.
Unamshauri nani? Mo atoe hela. Yaani pale ingetakiwa ni Mo, tajiri, anafuata mwenyekiti, anafuata CEO, wanafuata wajumbe, imeisha hiyo.
Kwisha.
Wanachama huko nyuma. Lakini huyu anakuja juu, huyu wa chini anakuja juu, huyu naye anakuja na njaa zake. Mnakaa na bodi ya wakurugenzi bana, imekuja bilioni 4 ya usajili. Moja iweke pembeni. Tujue tunaishije. Inakatwa B1 au B1.5 iliyoko pembeni. Hii mchakato tunaofanyaje? Ndio wachezaji wa milioni 200 anasajiliwa mchezaji wa milioni 50. Kwa sababu kama ukiangalia kwa hesabu ya haraka haraka, tajiri amesema dirisha dogo la usajili katoa B3.
Na hakuna kiongozi aliyepinga. Kama imetoka B3, ina maana kina Karabaka ndo wamesajiliwa milioni 500. Maana wamesajiliwa wachezaji sita.
Wachezaji Omar Job.
Sita milioni 500, Ladack Chasambi milioni 500. Akati milioni 500 ndo Aziz Ki alisajiliwa. Kulale.
Pesa nyingi.
Inachekesha, inachekesha. Pesa nyingi mno, milioni 500 Afrika utafute mchezaji. Bonge la mchezaji unamshusha.
Sasa hiyo B3 imeenda wapi?
Si viongozi ni wengi. Wewe niambie kiongozi ambaye asukumi mpira mkali pale ni nani? Kila kiongozi ana gari kali. Kulaleka ana ndinga, usafiri wa maana. Ndio hizo hizo hela wanazokula. Kwa hiyo uso wakati sahihi wa kuanza kuhangaika nao. Wamekula muda mrefu. Huu wakati tuangalie jinsi nyingine ya kusajili wachezaji wazuri.
Kwa Mchome, unashauri Simba mjikite sana kwenye kuijenga Simba timu pasipo kuweza kuendeleza hii migogoro ambayo inaendelea.
Ya uso wakati wa migogoro, huu ni wakati tulionao ni mgumu kwa sababu Azam kajipata, Yanga kajipata, sisi ndo tunatia maji tia maji. Kwa hiyo ni wakati ambao inabidi tuwe tuna nafasi ya tatu ya uhakika.
Nafasi ya tatu
Ya uhakika. Yaani Simba tupiganie nafasi ya tatu kwa uhakika.
kwenye msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Sio nafasi ya kwanza na ya pili.
Maana sikilize, nafasi ya kwanza na ya pili ni ya Azam na Yanga, wataigombania. Timu itakayokosa nafasi ya kwanza itaangukia nafasi ya pili. Yeah.
Nafasi ya tatu.
Tuendelee kuomba Mungu. Kwa hii migogoro tunakoendelea, hata nafasi ya tatu tutaipoteza.
Maneno yako huwa yanatimia.
Mimi nawaambiaga dakika za mwishoni wanakuja kusema Mchome alisema tuendelee na hii migogoro. Ligi inaanza mwezi wa 8. Huu mwezi wa 6, si ndio? Leo tarehe 10 na ngapi?
13.
13. Mbaki mwezi mmoja na nusu.
Hamjaenda pre-season.
Hatujaenda pre-season.
Hamjatoa thank you.
Hatujatoa thank you.
Hamjaenda sijui.
Hatujapiga welcome. Sawa? Bado benchi la ufundi. Bado wiki ya Simba Day. Alafu bado tuna dabi ya Kariakoo.
Mambo mengi.
Ufunguzi tu tunaye yule mwamba. Tuko busy na mambo ya kijini.
Bado Kagame.
Bado wewe angalia Yanga this time. Wachezaji bado wapo. Wachezaji wapo wanajiandaa na hii sio wape tabasami. Si ndo hapa ya kibwana. Wapo kambini na mao wanajifua.
Hamna kulala.
Sasa wewe Simba wachezaji wako mmoja yuko Paris, Inonga, mjini si yuko wapi? Chama si yuko kwao huko Zambia. Yaani hawajulikani, wako random. Guys, tuage serious.
Tuage?
Serious. Mpira ni maisha ya watu. Kuna sisi wa Mongoli tuna njia nyingi za kutupa furaha. Nikikosa furaha Simba ataenda kumwangalia Yanga atanipa raha. Na nyie je, wafia timu? Mtakufa kweli? Mimi nawaambia wafia timu wanakufa kweli.